Haleluya, amen. Amen. Haleluya, amen. Baba, katika jina la Yesu, naalika uwepo wako mahali hapa. Sema nasi, ongea nasi kupitia neno lako takatifu. Ninaomba kwa imani, amen. Walio na Biblia tufungue Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Somo letu la siku ya leo linasema kuwa kijana mwenye maono. Tuseme kuwa kijana mwenye maono. Kwanza tuone maono ni nini? As a definition ya maono. Maono ni kuona kitu kilicho katika ulimwengu wa roho ambacho kinakuja kudhihirika na kutendeka kwa wakati wa Mungu. Narudia. Maono ni kuona kitu kilicho katika ulimwengu wa roho ambacho kinakuja kudhihirika na kutendeka kwa wakati wa Mungu. Tusomapo Matendo ya Mitume sura ile ya 16 mstari wa 9 hadi 10, neno la Mungu linasema hivi: Paulo akatokewa na maono usiku, akamwona mtu wa Makedonia, akasimama akamsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona ya kuwa hakika Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. Amen. Tunaona ainisho ya maono ambayo tumeithibitisha na andiko ni kwamba mtu anaweza akaona kitu kwenye maono, yaani maono yanachukua vitu vilivyo katika ulimwengu wa roho ambavyo havijaonekana wala havijatambulikana. Amen. Lakini vitu hivyo unapoviona vitakuja kutimia kwa wakati wa Mungu. Matendo ya Mitume ikasema ya kwamba Paulo alikuwa katika maono, akaonyeshwa mtu wa Makedonia ya kwamba anamuita aende kuwahubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuliko kucha yule mtu akatokea na akaleta mwaliko ya kwamba watu wa Makedonia wanakuhitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo maono yakakwenda kudhihirika kwa wakati wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Ninaamini ya kwamba kila mmoja wetu ana maono. Wewe una maono, mimi nina maono, sote tuna maono. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Pointi yetu ya kwanza, jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Tunaposoma Yohana wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 14. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 inasema, ni kwa sababu bado ungali na nguvu za Mungu. Yaani hapo inasema habari za mwandiko wa kitabu hiki. Andiko linasema, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu unamjua Mungu, ninaandikia ninyi akina mama, na mwishowe inamaliza kusema ya kwamba ninawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa kwenu, nanyi mmemshinda yule muovu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo vijana ni watu wenye nguvu, na ndio maana ukiwa kijana lazima usimame kabisa katika misingi thabiti kwa ajili ya kufuatilia maono yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anapenda sana vijana kwa sababu wana nguvu. Ndio maana andiko linasema kwamba ninawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa Kwenu. Jina la Bwana libarikiwe. Nikisema vijana mniitikie wenye nguvu. Vijana? Sijasikia. Vijana
wenye nguvu.
Mungu anaandikia vijana kwa sababu anaona vijana ni wenye nguvu. Nguvu za ujana sio nguvu za kupigana, sio nguvu za kulewa, sio nguvu za kufanya mambo ya hovyo. Mungu anasema ya kwamba ninawaandikia ninyi kwa sababu mna nguvu. Na neno la Mungu linakaa kwenu. Tena mmemshinda yule muovu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu anapenda sana kutumikisha vijana kwa sababu vijana ni watu wenye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini leo hamtaonyesha nguvu yenu. Nilifikiri labda leo mtaimba hii paa itaruka hii. Leo ni ibada la vijana.
Ndio.
Lakini hamtaonyesha ule ushujaa wenu. Aidha mtapiga 7 kisha ibada.
Ndio.
Lazima vijana tuonyeshe kuwa tuna nguvu za Mungu ndani yetu katika kuimba, katika kuhubiri, katika kusimamia, katika swala zote zile vijana lazima tuonyeshe kwamba tuna nguvu. Hata unapopangilia safari za kutoka hapa kwenda mahali pengine, vijana ndo wanasafiri sana kuzidi wazee. Amen.
Amen.
Kijana mmoja anaweza kutoka hapa na Ohio ana drive peke yake tu. Lakini mzee labda aende ya ndege. Unaweza tusaidie sana.
Amen.
Kwa sababu gani? Kijana ni mtu ambaye ana nguvu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na walio na maono lazima wawe na kitu fulani. Ukiwa na maono, tunasema kufuatilia maono. Kwa kufuatilia maono lazima uwe na kitu fulani cha kudhihirisha ya kwamba kile kitu ambacho unakifanya ni fani yako. Vijana mnasahau hamna nguvu. Vijana,
wenye nguvu.
Kuwa na maono ni lazima pawepo na kitu ambacho kinathibitisha ya kwamba wewe unafuatilia maono yako. Ni kweli unaweza ukawa na maono, lakini pasipo kufuatilia maono ni vigumu kufikia ndoto zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimeona maono leo, nimekuwa rais. Nimeona, lakini sijakuwa rais. Kuna hatua zinatakiwa ufanye ili ufikie hiyo nafasi. Nimeshaota ndoto, basi ninasubiri urais utanifuata. Lazima usome. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kukawa rais ambaye hakusoma? Lazima usome, ufuatilie maono yako. Nimeota ndoto, nimekuwa tajiri. Utakuwaje tajiri kama ufanye biashara? Lazima ushughulike. Mungu hapanagi na mkono. Lazima ufanye kazi. Kwamba vitanikuta niko hapa, hapana. Fuatilia maono yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapoona ya kwamba kitu ninachokifanya nahitaji iwe fani ya kwangu, lazima uifuatilie. Na kwa kuifuatilia ni kushughulika, upate vitambulisho. Mfano, kijana anaweza kuigiza, kuwa mwigizaji. Tunajua ya kwamba kuna mwigizaji mmoja ambaye ni mwigizaji mkuu sana ulimwenguni, ni yule ambaye aliigiza filamu ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Ile ni igizo ile, sio Yesu yule. Na yule mwigizaji alipoigiza ile filamu ikampatia nafasi ya umaarufu sana ulimwenguni. Yule kuna sehemu akifika, kuna watu wanamwabudu kama Yesu. Wanafikiri yeye ni yeye. Anasema hapana, mimi ni mwanadamu, sio Yesu. Kupitia kile kipaji ambacho alikwenda kukifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ili ufikie kiwango kikubwa katika maono yako, lazima usomee ile fani. Tanzania walikuwa wanatuambia ukishindwa na fani haufai. Kwa hiyo ukisema kwamba mimi ni mwalimu, sasa ukienda shuleni hujui kufundisha, kweli wewe ni mwalimu? Mimi ni mwimbaji, ukipewa mikrofoni unaama maki yote, wewe ni mwimbaji? Ehe, ukipewa mimi ni mpigaji wa gitaa, ukipewa gitaa unakata waya zote, wewe ni mpigaji kweli? Kwa hiyo lazima ufuatilie ile fani yako.
Hakuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako ambacho kitaenda bure. Jina la Bwana libarikiwe. Kipaji ni mtaji. Kwa hiyo ukipewa kipaji unapewa utajiri. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hautakufikia kama haujafuatilia maono yako. Wanaocheza mpira, hauwezi kuwa mchezaji wa kimataifa bila kuwa na cheti kwamba ulipita kwenye darasa la kusomea mpira. Utaishia tu kuchezea chezea pale kwenu na kiwango chako kinaishia pale. Kwa sababu gani? Hauna kitambulisho ambacho kinathibitisha kwamba ile ni fani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Tuende kwa upande wa kanisa. Mimi ni mwinjilisti. Kama hakuna cheti ambacho kinathibitisha kwamba wewe ni mwinjilisti, hakuna kanisa litakupokea. Utakuwa mwinjilisti wa kanisani kwenu. Uwe mchungaji, kama hukusomea hautakubalika. Serikali haitakukubali. Kila fani lazima uifuatilie, na kufuatilia fani lazima usome. Jamani, tusome vijana, tusome. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile fani ambayo unaifanya uisomee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Hapa Marekani kazi yoyote ile ukienda kufanya application na ukionyesha certificate ya kwamba nilisoma hata angalau miezi miwili, unachukuliwa kwa urahisi. Kwa sababu wanajua, wana uhakika na wewe kwa sababu una cheti. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Vijana, vijana,
Wenye nguvu.
ninyi ni vijana wazembe kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tufuatilie maono yetu. Kufuatilia maono sio kukaa lelema. Lazima tufanye kazi. Na kazi tutakayoifanya kwa kufuatilia maono yetu ni kufuatilia ile fani ambayo tunatakiwa kudhibiti kile kitu ambacho tunakitenda kwa kuwa na cheti. Na cheti hakipatikani bure pasipo kufundishwa. Amen.
Amen.
Hata kama tumeshindwa na masomo hii ya kawaida ya kwenda kila siku, kuko maformation, Unasoma, baada ya miezi kadhaa unapata cheti. Kila kitu kinahitaji uwe na kitu ambacho kitakutambulisha. Hata kuhama apartment kwenda kwenye apartment nyingine, lazima uonyeshe barua ya leasing, waone ikiwa wewe historia yako ikoje. Je, wewe ni mkaaji mzuri, unalipa vizuri rent? Na ikiwa hutakuwa nayo karatasi, hakuna sehemu watakupokea. Amen. Amen. Kwa hiyo uhakika wa kila kitu unachokifanya inahitaji karatasi. Ile karatasi ndiyo itakwenda kukutambulisha. Vijana,
Wenye nguvu.
naamini ya kwamba tunakuta kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Yusufu. Yusufu ni kijana, na huyo Yusufu aliona maono ya kwamba ameona familia yote mzima wamemsujudia. Akafunuliwa mikanda 12, yote imezunguka mkanda wa kwake na ikainamia. Na akaona hiyo maono mara ya pili, akatangaza maono yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye pamoja na maono yake akahifadhi maono yake na akakumbuka ya kwamba ipo siku yale maono yatakwenda kutimia. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nikwambie kitu kimoja. Pamoja na kuona yale maono, yeye Yusufu alikaa akisubiri muda wa Mungu. Amen. Amen. Muda wa Mungu haijamaanisha ya kwamba ndo ustarehe. Hapana. Aliendelea kuwa mwaminifu na aliendelea kukaa karibu ya wazazi wake na akaendelea kupata Mashauri, na yale mashauri akayasikiliza kabisa na kuyatekeleza. Akawa mtoto kipenzi sana cha wazazi. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Ili usapotiwe katika maono yako, unatakiwa kwanza kuwa karibu na wazazi. Amen.
Amen.
Wao ndio watakuwezesha kufanikisha kile unachofikiria kukifanya. Sapota zao ndio zitakufanya upige hatua ya kuendelea mbele. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lazima tujitahidi sana sana kufuatilia maono yetu. Lakini pamoja na utimilifu wa maono ya Yusufu, ili maono ya Yusufu yatimie, kila kitu kizuri hakipatikani kwa urahisi, kina gharama. Amen.
Amen.
Kila kilicho kizuri hakipatikani kwa urahisi, kina gharama. Yusufu ili afikie maono yake kabisa na kuyaishi, alifanya gharama. Gharama aliyoifanya ni gharama ya kuteseka ili afikie maono yake. Bwana Yesu atutie nguvu sana.
Amen.
Usifikiri ya kwamba maisha utayapata kiurahisi. Utapitia changamoto pamoja na kuwa na maono. Maono aliyokuwa nayo Yusufu ni maono ya kutawala. Lakini pamoja na kutawala akapitia njia zingine ambazo katika ufunuo aliyouona yeye hakuona kama aliuzishwa. Hakufunuliwa kama atatupwa katika dimbwi la maji. Hakuona vile, lakini aliona ya kwamba ametawala. Na hapa ndipo walio wengi tunapoteza maono. Nimeona nimekuwa mfanyabiashara mkubwa tena wa kimataifa, sina pesa, mtaji wangu ni mtaji wa kuuza nyanya. Sitaweza, hii maono ni maono ya uongo. Unakata tamaa, unaanza mambo mengine tofauti. Yusufu maono yake ilikuwa ya kutawala, lakini ili afikie utawala aliyouona katika maono ilibidi auzishwe. Anaenda kupatia ndugu zake chakula ni kwa amani kabisa, lakini alipofika kuwapatia chakula angali mbali, wakafanyizia kikao cha haraka haraka. Bwana ndoto anakuja, tufanye nini? Tumuue. Na wakakubaliana tumuue. Amen.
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 Wakampeleka katika dimbwi fulani ili wamdumbukize mule ndani, lakini walipomdumbukiza mule ndani wakaanza kubishana, wamoja tuue, wengine akasema hapana, hii ni damu yetu. Kulikuwa ni kumuua, lazima tumuuzishe na hawa watu wao Waismaeli, watu wa Misri ambao wanapita katika njia hii. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa tutamwambiaje baba yetu Yakobo? Ilibidi wafunge puchi ya uongo ya kwamba Yusufu aliliwa na wanyama wakali. Ile kanzu yake wakaivua, wakachinja kondoo, wakaipaka damu. Taarifa ikaenda ya kwamba kwa Yakobo Yusufu amekufa. Taarifa ya mtu amekufa wakati mtu yu hai. Haijalishi ya kwamba watu watakusanyika na kufanya njama kwa ajili ya kuvuruga maono yako, lakini wewe simama pamoja na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Yakobo akasikia taarifa Yusufu amekufa. Yakobo alikuwa kipofu, alikuwa haoni, lakini alilia sana mtoto wake, na taarifa ilikuwa ni taarifa ya uongo. Wakamuuzisha Yusufu. Ile kumuuzisha Yusufu haikuwa utimilifu wa maono. Yusufu alipouzishwa, wale waliomnunua tena wakamuuzisha. Waismaeli walimnunua, Waismaeli tena wakafika kwa Potifari wakamuuzisha tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikiri kwamba kufikia maono ni jambo rahisi. Unapitia katika hatua nyingi. Utachekwa, utateseka, utadharauliwa, Lakini simama katika malengo yako. Jina la Bwana libarikiwe. Alipofika kwa Potifa, Potifa akamuona kijana mzuri, wakipewa kazi wafanye, yeye anafanya tofauti na wengine. Ikaonekana kwamba ana hekima kuliko wengine. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Pamoja na hekima aliyokuwa anaifanya hakukata tamaa. Licha kwamba alikuwa anajiuliza kimoyomoyo ya kwamba maono niliyoyaona sio haya. Niliona nimekuwa mfalme mimi, lakini kwa sasa ninakuwa mtumwa, tofauti na maono niliyoyaona. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Huwezi kutawala kama utakubali kutawaliwa. Kuna watu hawataki kuongozwa, utakuwaje kiongozi? Unataka kutawala na kipindi hutaki kutawaliwa, utatawala nani? Yusufu alikubali kunyenyekea pamoja kuwa ana maono. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa Potifari haikutosha. Mke wa Potifari alipomuona akasema, ni kijana mzuri na anaonyesha kuwa na hekima. Mke wa Potifa ndiye alipendekeza Yusufu kuwa mfanyakazi katika nyumba yake. Jina la Bwana libarikiwe. Akamuita mume wake faraga, akamwambia kwamba ninapendekeza yule kijana tumpromote atoke katika hizi kazi za nguvu nguvu hadi afanye kazi za ndani, awe house boy. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yusufu akapelekwa katika nyumba ya Potifari, akaanza kufanya mambo mengine pale, lakini lengo la Mungu ni Yusufu afikie maono yake. Sasa mambo mengine yote alikuwa anayapitia ilikuwa tu njia ya kufikia maono yake. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye aliona ni mapito, lakini Mungu akatengeneza njia. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna jaribu ambayo unaweza ukazipitia, lakini ikaja ikawa mtaji kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana waswahili wanasema ya kwamba jaribu ni mtaji. Vijana,
Wenye nguvu.
vijana,
Wenye nguvu.
kufika kwa Potifari, mtihani mwingine ukatokea. Mke wa Potifa akamtamani Yusufu, kijana mzuri kama wewe. Na baada ya kumtamani alimshawishi azini na yeye. Lakini kwa sababu Yusufu alikuwa mkamilifu na mcha Mungu, akasema siwezi kufanya uovu wa namna hiyo, naweza nikamkosea Mungu wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama angefanya ule uovu, ungezuia kufikia ile ndoto yake. Ukiwa na maono ya baraka kutoka kwa Mungu, usiwe na roho mbaya. Ule ubaya wa roho yako utakufanya kuzuia baraka za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Pamoja na kuwa na moyo mzuri, moyo wa upendo, moyo wa kujiamini, moyo wa hekima, akasema nimewekwa ndani ya nyumba hii nimiliki kila kitu, lakini sitapewa ruhusa ya kukumiliki wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ni mke wa Bwana wangu na siwezi nikamkosea kamwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mke wa Potifa akamnyang'anya kanzu, na ile kanzu ikawa kesi tena. Mume wangu umekuja hapo, huyo kijana tulifikiri labda ni kijana ambaye ametulia, hajatulia. Ona alichokifanya. Kanzu yake, uongo ambao una ushahidi, utapinga wapi? Watu wanaweza kukunenea mabaya ya kila aina na wanakuwa na mapreve ya uongo ili wakushitaki, wakukomeshe, wakutese, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Yusufu akapatwa na hasira. Kijana niliyemwamini kama wewe, kwa upumbavu huu unaenda jela, wala hakuna kujieleza. Yusufu akafungwa gerezani. Pamoja na kuwa gerezani, Yusufu anajiuliza, maono niliyoyaona sio haya. Nimeona nimekuwa mfalme. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeona nimekuwa mtawala na familia yangu itaniinamia, lakini mbona nimefungwa? Kwa nini Mungu aruhusu ubaya wote huu? Pamoja na kupita katika majaribu ya kila aina, usimame kuwa mwaminifu, usimkosee Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Dhahabu ikipita kwenye moto ndipo inang'aa sana. Zile njia zote ambazo alikuwa anazipitia Yusufu zilikuwa zinatengeneza nyota yake kung'aa zaidi na zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Ninasema kufuatilia maono. Na tumesema ya kwamba ukishindwa na fani haufai. Kipaji kikubwa ambacho alikuwa nacho Yusufu kilikuwa cha kuota ndoto na kutafsiri ndoto. Ukiota ndoto ya kila aina anakutolea tafsiri yake. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wewe leo mcheza mpira, kesho mnyakwaya, kesho kutwa sijui mwigizaji. Una fani gani? Simama zamilia kwenye fani moja, focus kwenye ile fani, uielewe kwa undani zaidi, ndio itakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Yusufu hakutamani kufanya huduma nyingine tofauti na ile karama aliyoipewa ya kutafsiri ndoto. Ili Yusufu afikie maono yale aliyoyaona, ilibidi mfalme aote ndoto ambayo itashindikana kutolewa tafsiri. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Ili utafutike na kupata sehemu inayokustahili, lazima watu wengine waonekane hawafai, wewe uonekane unafaa. Jina la Bwana libarikiwe. Na kufikia pale bure kutafsiri ndoto ya mfalme. Wakati wapo gerezani, kuna wafungwa wengine wawili waliota ndoto. Na hao walikuwa wafanyakazi wa mfalme, walikuwa wanafanya kazi ikuluni. Mmoja alikuwa msimamizi wa kikundi cha watu wanaohusika na protocol, na mwingine alikuwa mwokoaji, yani yule ambaye alikuwa anapatia mfalme kikombe. Yeye ndio alikuwa anahusika na kumhudumia mfalme. Walipofanya makosa yao wakatupwa gerezani. Lakini wale wawili wakaota ndoto kwa siku moja. Na walipoota zile ndoto wakaja wakaanza kujiuliza ni nini. Wanauliza ndugu zao, hawakupata tafsiri iliyo sahihi. Lakini Yusufu alikuwepo pale. Wakamjia Yusufu. Walipomjia Yusufu wakamuuliza, tazama, mimi nimeota ndoto, ndoto yangu imekuwa 1 2 3 4 5. Yusufu akatoa tafsiri akamwambia kwamba wewe kwa hiyo ndoto yako imeonyesha ya kwamba katika kifungo hiki hautatoka, utakatwa kichwa na utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akamwambia kwamba kwa hiyo ndoto yako Mungu ametaka kuonyesha ya kwamba kwa kesi ambayo umeifanya utasamehewa na utarudi katika kazi ile ambayo ulikuwa unaifanya kwa mfalme. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ikatimia, hukumu ikafika. Yule ambaye aliambiwa ya kwamba wewe utakufa akafa ile siku. Na yule ambaye aliambiwa kwamba utarudi kwa ile nafasi ambayo ulikuwa unaifanya akarudishwa kwa ile nafasi ambayo alifunuliwa kwamba atasamehewa na akarudi katika kazi yake. Sasa ikafika kipindi mfalme akaota ndoto. Vijana,
Wenye nguvu.
vijana, mfalme akaota ndoto.
Wenye nguvu.
Ndoto ya mfalme ikawa hivi. Wakati Farao alikuwa amelala, akaona ng'ombe 7 zimekonda kabisa na ng'ombe 7 ambazo zinanenepa. Sasa zile ng'ombe 7 ambazo zinakonda zikameza zile ng'ombe 7 ambazo zinanenepa. Mfalme akashtuka. Maana yake nini maono haya? Tena akalala, akaona maono mengine ya ngano. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kushindwa kupata uelewa wa hiyo ndoto, wafalme wa wakati ule wa zamani walikuwa na nguvu nyingi sana. Akisema anasema, ukipinga inakula kwako. Akatoa amri ya kwamba waitwe wasomi wote wa Misri. Wasomi wakaitwa. Wasomi, nimeota ndoto, ndoto yangu ni hii. Wasomi wakaangalia, wakasema hatuna tafsiri hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaitwa wazee.
Wazee njooni. Wazee wakaja. Si ninyi ndo wazee wa busara? Mfalme ana ndoto yake, anahitaji tafsiri. Wazee wakaangalia, imekuwa ngumu hiyo, hatuna tafsiri. Wakaitwa waganga wa jadi sasa. Wafumu. Waiteni wafumu wote, wakakusanywa kwa amri ya kifalme, wakafika pale. Toweni tafsiri ya ndoto hii. Hiyo mfalme imekuwa ngumu kwetu, hatujui. Wakaitwa watu wenye vitengo vyote. Lakini baada ya yule aliyeota ndoto ya kwamba atarudishwa katika kazi ile aliyokuwa anaifanya, na kuona kwamba mfalme anahitaji tafsiri ya ndoto yake. Hello. Akasema ya kwamba mfalme, kuna mtu mmoja anafungwa kule gerezani, ana uwezo wa kutafsiri hiyo ndoto yako. Hello. Anaitwa nani huyo mtu? Akasema jina lake. Okay. Mfalme anahitaji tafsiri ya ndoto yake. Yule mtu akatumwa, wakatumwa maaskari kwa haraka haraka. Mfungwa yeye maono yake ni kwamba ipo siku atatawala tu, lakini utawala wake unasubiri wakati wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu hatawahi kufika haraka na hatofika chelewa. Anafika kwa wakati wake. Wakati wa Mungu ulipofika, Yusufu alitafutwa akiwa gerezani. Waliokuwa na elimu walikosa nafasi ambao waliahidiwa. Waganga wa jadi walikosa ile nafasi. Wazee wenye hekima walikosa hiyo nafasi, hadi mfungwa apate hiyo nafasi. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati wa Mungu ukifika, hakuna awezaye kuupinga. Jina la Bwana libarikiwe. Yusufu akaitwa, akaingia kwa mfalme. Nafikiri yawezekana alikuwa anafikiri kesi nyingine hii. Watakuwa wananibadilisha badilisha. Nimefungwa huku, nimehusishwa kule, nimefika. Tena hapa nimeitwa, kuna nini hapa? Mfalme akamuita, akamwambia hapa nimekuita, kuna kitu kimoja. Nimesikia taarifa zako. Na ukinifanyia ninakuahidi utakuwa mtu wa pili badala ya mimi katika nchi yote ya Misri. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Yusufu akasema ndoto. Mfalme, ndoto ambayo umeiona, ng'ombe 7 ambao wamekonda na ng'ombe 7 ambao wananenepa, na wale ng'ombe 7 ambao umewaona wanakonda ni miaka 7 ya njaa ambayo itafika katika nchi ya Misri. Jina la Bwana libarikiwe. Na zile ng'ombe 7 ambazo zinanenepa ni miaka 7 ya chakula. Ina maana kabla njaa haijaja, Misri itakuwa na miaka 7 ya vyakula vingi kuonekana. Kwa hiyo katika hiyo miaka 7 ya vyakula mfanye akili, kwa sababu wakati miaka 7 ya njaa itakapofika, ile njaa itameza wakati wote, yani watu watateseka, watasahau kama walipata mavuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme kwa miaka 7 na vile vyakula vihifadhike, ili miaka 7 ya njaa itakapotokea wasiumie kwa njaa. Jina la Bwana libarikiwe. Farao akasema moyoni mwake ya kwamba sasa nitafute mwingine nani mwenye hekima zaidi ya huyu ambaye ametafsiri ndoto. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ambaye umetafsiri ndoto, kuanzia leo kwa amri yangu utakuwa mtu wa pili badala yangu katika nchi yote ya Misri. Lakini najiuliza swali, ilikuwaje kwa Potifa? Mtu ambaye alikuwa mfanyakazi wa nyumbani kwako ukamfungisha. Sasa yule mtu anakuwa kiongozi wako. Aliishije? Tujizuie kufanya mabaya kwa watu. Hatima ya mtu hatuijui. Unaweza ukamtesa mtu leo na kesho yake akawa kiongozi wako.
Utatafuta pa kuweka kichwa chako. Amen. Amen. Yusufu akawa waziri mkuu badala ya Farao. Na kuona amekuwa na hekima nyingi kuliko watu wote wa Misri, Farao akabadilisha jina lake. Hautakuwa Yusufu, akapangwa jina la Kimisri, akaitwa Safenas Panea. Jina la Bwana libarikiwe. Kuanzia leo utaitwa Safenas Panea. Jina la Bwana libarikiwe. Yusufu kama akasema, ile ndoto niliyoiona, yale maono sasa yametimilika. Jina la Bwana libarikiwe. Akasahau mizunguko yote aliyoyapitia. Ni kweli wanafunzi, munaenda shuleni, munakumbuka ugali. Ni wakati wa kujiandaa. Wewe soma tu. Wakati utaanza kupata kazi na kulipwa mshahara mzuri, utasahau kama ulikuwa unaenda kwa mguu shuleni. Wakati wa Mungu ukifika, utakupanguza machozi. Jina la Bwana libarikiwe. Siku si nyingi, ule wakati uliotabiriwa wa zile ng'ombe saba ambazo zimekonda zikafika. Nchi ya Misri yote ikawa na njaa. Biblia inasema ulimwengu nzima. Ilisalia tu nchi pekee ya Misri ndio ilikuwa na chakula. Kule ndugu zake Yusufu wamesalia, chakula kikawa kimeisha. Ili ununue chakula lazima uende Misri. Na uweze kupewa chakula bila oda ya Yusufu. Ndiye anasaini kila kitu. Apewe asipewe. Amen. Ndugu zake kule wakapigwa na njaa. Wakasikia taarifa ya kwamba kuna sehemu moja tu ambayo inapatikana chakula na si pengine ni Misri. Ndugu zake wakaja Misri, wakafunga safari, wakaja na pesa. Kufika pale, Yusufu akawaona kwa mbali sana, akawaangalia, ndugu zangu, ndugu zangu hawa, wewe unaitwa nani? Kila mtu akaanza kusema jina lake, mimi naitwa hivi, mimi naitwa hivi, mimi naitwa hivi. Biblia inasema ya kwamba kabla hajawajibu aliingia chumbani akaenda kulia. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Mtu akiwa wa Mungu ana mambo mengi. Reaction zake na reaction za watu wa mataifa ni tofauti. Kama Yusufu angekuwa mtu wa mataifa, angefanya maamuzi mabaya sana kwa ajili ya wale ndugu zake. Kwa mapito aliyoyapitia, naamini kama angekuwa wewe ungewakata wote vichwa ile siku. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kwa sababu alikuwa na hekima ile ya kimungu ndani yake, akajizuia. Kulikuwa ni kulia machoni pao, akaenda akalia sirini. Baadaye akaja akaita wale wafanyakazi ya kwamba wapeni chakula. Wakalipa pesa, tena zile pesa akawarudishia. Amen. Akasema nimewapa chakula lakini nendeni. Nimewapa chakula kidogo, lakini ili mupate chakula kingi, muje na ndugu yenu mwingine, yule mdogo sana, ambaye ndiye alikuwa mdogo yake Yusufu, ambaye alikuwa nyuma yake. Yakobo alikuwa na wake wawili. Kwa hiyo Yusufu alikuwa na mama yake na wale ndugu zake wengine walikuwa na mama yao. Kwa hiyo Yusufu alikuwa na mdogo wake Benjamin, wao wawili. Yusufu ndo alikuwa mkubwa na Benjamin ndo alikuwa mdogo. Taarifa ikafika kwa baba yake Yakobo ya kwamba Yusufu, ya kwamba tumekuta Misri kule mwenye roho mzuri sana, na ametukaribisha vizuri, na ametupatia chakula, na amesema kwamba tukusalimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawajui kwamba yule ni nani ambaye aliwasalimia. Mtendwa hasahau, lakini anayetenda usahau. Ukimfanyia mtu ubaya, wewe ambao unafanya ubaya mara nyingi unajikuta unasahau. Biliendaga na wakati. Yule uliyemfanyia hajasahau ule ubaya.
Angalisho na kuwa na tabia mbaya kwa watu. Mtenda kila siku usahau, lakini mtendewa huwa asahau. Wale ndugu wakasahau kwamba yule ni Yusufu waliomuuzisha ndugu yao, lakini Yusufu aliyetendewa lile jambo hakuwasahau. Bwana atutie nguvu. Wakafika kwa baba yao Yakobo, wakampa taarifa, tumekuta mtu mwenye sifa nzuri, mwenye roho, hatujawahi kuona mtu mzuri kama yule. Na anasema ya kwamba chakula kikiisha, ili tuende kupata chakula kingine, lazima tupeleke huyu mdogo, huyu Benjamin. Yakobo kusikia Benjamin akasema, nilikuwa nampenda sana Yusufu na akararuliwa na nyama akafa, niruhusu Benjamin tena? Hiyo haiwezekani. Bwana asifiwe. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo ikawaje? Mzee akakataa, lakini utaendelea kung'ang'ania kipindi shida ipo. Njaa hufundisha kula, ndio Waswahili wanasema. Mzee akalegeza kauli, basi nendeni. Wakaenda wakapeleka mtoto. Kufika kule, nenda haraka haraka kwa sababu ya kukomboa muda. Wakafika kule, kule walikofika, Yusufu tena kumuona ndugu yake akalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia, ninawapa chakula, na ninapowapa chakula nendeni mwambie mzee Yakobo aje huko, baba yenu aje huko. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini badala kuwapa chakula akawaruhusu waende, lakini akaita wale walinzi baadaye tena akasema ya kwamba mnaona hiki kikombe changu cha kunywea maji, mkiweke kwenye mfuko wa yule mtoto mdogo, ndiye ndugu yake ya Yusufu ambaye alijulikana kwa jina la Benjamin. Wakaweka kikombe cha mfalme katika mfuko wake. Wao wanajiamini kwamba hawakuiba. Waliporudi wako njiani, maskari wanatumwa, wale watu wameiba. Yule kaka yao mkubwa akasema, sisi hatuna tabia ya kuiba, hatukufundishwa hivyo, lakini usachi vyombo vyetu vyote, ukiona hicho kitu chenu kwa mfuko yeyote wa mtu ambaye atapatikana, na huyo mtu afe. Sachi ikaanza, mtu wa kwanza hana, kuja kukuta yule mdogo kikombe kiko mule ndani. Benjamin. Yule mkubwa akasema itakuwaje? Hatuendi. Kwa sababu tukifikisha taarifa ya kwamba Benjamin amefungwa, mzee atakufa. Mzee wakaanza kumwambia yule mlinzi, wale maskari ya kwamba baba angali na maumivu ya kupoteza kijana wake Yusufu, na mtoto ambaye amempenda badala ya Yusufu ni huyu Benjamin. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hiyo taarifa itafikaje kwa baba? Yule mkubwa akasema ni bora munifunge mimi, huyo aende. Akasema yule ambaye amepatikana na hatia, huyo ndio tutamfunga. Safari ikagoma. Hatuendi, bora tufe wote. Kulikuwa ni kurudi bila Benjamin. Wakarudi, ilibidi warudi. Waliporudi, Yusufu akamuita Benjamin faraga, akamkumbatia akalia. Jina la Bwana libarikiwe. Akaanza kujitambulisha kwanza kwa Benjamin, mimi ni ndugu yako Yusufu, na hapa hautatoka tena. Amen.
Amen.
Kisha akaja kwa wale ndugu zake akawaambia, mimi ni ndugu yenu, wala mimi sio Misri. Mimi ndiye Yusufu yule muliyemuuzisha na Waismaeli. Kama angekuwa wewe ungefanyaje? Mimi ndiye yule mliyemuuzisha.
Lakini nawaambia nendeni ila msigombane njiani. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana unasikia ule wimbo nendeni ili msigombane, unatokea hapo. Yusufu akamwambia kwamba nendeni ila msigombane njiani. Alijua watagombana njiani kwa nini? Kwa sababu wakati walimuuzisha Yusufu, wakati walipanga ile njama ya kumuua, aidha kumuuzisha, walikuwa wanavutana. Wamoja tuache ni damu yetu, wengine iende hivyo. Anataka kututawala huyu. Akaona kupitia zile kauli watagombana tu njiani, akasema nendeni lakini msigombane. Nani atatoa taarifa kule kwa Yakobo? Wakati wametoa ushahidi wa watu 12 ya kwamba Yusufu alikufa na hakuna aliyebisha. Sasa wamepewa condition moja kwamba mufikishe taarifa kwamba Yusufu yuko hai na anakuita wende Misri. Nani anatoa hiyo taarifa? Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ilibidi. Jina la Bwana libarikiwe. Walifika wakamwambia Yakobo baba yao ya kwamba baba, Yusufu yuko hai. Yusufu yule aliyeuliwa na nyama yuko hai. Yakobo kusikia taarifa akataka kuzimia. Wakafunga safari wakafika Misri. Na walipofika Misri, kuingia tu kwa Yusufu wote, kwa sababu alikuwa na cheo kikuu, wakamuinamia. Jina la Bwana libarikiwe. Maono yakatimilika. Jina la Bwana libarikiwe. Subiri muda wa Mungu. Pamoja na kupita katika mizunguko mirefu, lakini ipo siku maono yatatimia. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima wapendwa, tufuatilie maono yetu na tukae kabisa kwa kunyenyekea ili tusubiri muda wa Mungu uweze kutimia. Methali sura ile ya 4 mstari wa 13 inasema, mshike sana elimu, usimwache aende zake, maana yeye ni uzima wako. Jina la Bwana libarikiwe. Tufuatilie sana elimu, tufuatilie sana masomo. Msingi wa maisha ni masomo. Hello. Hello. Vijana, sio nguvu za kushinda nyumbani, nguvu za kusoma. Musome ili mufikie ndoto zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tufuatilie maono yetu. Muulize aliye karibu yako, je, unayo maono gani? Sijasikia.
Unayo maono gani?
Usikae kama upo upo tu, lazima uwe na maono. Wazazi wengi tumeshafeli, tulikosa kuelekezwa tukafeli, lakini sasa hatutaki na ninyi mufeli kama tulivyo feli. Amen. Amen. Naona kuta kila mzazi anapambana ili mtoto wake asome, ili hatima ya maisha yake aweze kufikia ndoto zake. Jina la Bwana libarikiwe. Aweze kuwa mfanyabiashara, hata tufukuzie biashara. Utawezaje kufanya biashara kipindi hujui kuhesabu pesa? Utapewa 1000, mtu amenunua vitu vya 700 unamrudishia 900. Unafaidika, unapoteza?
Unapoteza.
Haujui hesabu. Lazima tufuatilie maono yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Usiishi bila maono. Lazima uishi ukiwa na maono ili Mungu aweze kufanya kile anachokitaka kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe. Unapokuwa na maono, mtu aliye na maono sio mtu ambaye anatikisika tikisika mara leo hapa, mara leo pale, mara leo kule. Sio vizuri. Tusikie Biblia inatushauriaje. Methali sura ya 29 mstari wa 18. Biblia inasema hivi: Kutoka kitabu cha Methali 29:18. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule ashikaye sheria. Ina maana pasipokuwa na maono watu wanashindwa kujizuia. Je, wewe unayo maono gani? Maono ulionayo ndio itakufanya wewe ujizuie. Una maono ya kuwa Mkristo, achana na dhambi, jizuie kufanya dhambi. Amen.
Amen.
Una maono ya kusoma, achana na vikundi vya mizaa mizaa, focus na masomo. Biblia inasema kwamba pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kwa hiyo ili watu wajizuie lazima wawe na maono. Je, wewe una maono gani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ng'ang'ana na kufuatilia maono yako. Jinsi ya kulinda maono. Kwanza uwe mtu wa imani na maombi pamoja na neno la Mungu. Ili ulinde maono yako, lazima uwe mtu ambaye una imani. Unaamini ya kwamba ninasubiri nini. Na hiyo kuamini haijatosha, uwe unaombea yale maono yako. Na ili maono yako yawe na nguvu, lazima uishi neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tusomapo Zaburi ile ya 127 mstari wa kwanza hadi wa pili inasema hivi: Bwana asipoijenga nyumba, waijengayo wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindao ukesha bure. Kwa hiyo kila unachokifanya mshirikishe Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Pasipo Mungu sisi hatuwezi lolote, lakini pamoja na Mungu tunaweza. Na maana maandiko yanasema kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kupitia nguvu za Mungu tunaweza kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama tumesikia historia ya Yusufu, asingekuwa na nguvu za Mungu ndani yake, asingeweza yale mapito. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ndani yake, akamfanya kuwa mwaminifu na akaweza kufikia malengo yake. Vijana,
Wenye nguvu.
vijana,
Wenye nguvu.
tunasema jinsi ya kulinda maono. Njia nyingine ambayo inakusaidia kulinda maono, usirafikiane na mtu wa aina. Ikiwa ni mtu tu anakuwa rafiki yako, chagua marafiki wa kurafikiana nao. Ukiwa ni mwanafunzi, marafiki zako wawe wanafunzi. Usirafikiane na watu ambao walishindwa kusoma, watakupeleka kwa kampani ipo siku. Ikiwa wewe ni mwimbaji, rafikiana na waimbaji wenzako. Ikiwa wewe ni Mkristo, urafikiane na Wakristo wenzako, watakuhimiza kwenda kanisani. Ukiwa Mkristo rafiki wa wapagani, siku ya Jumapili ndio itakuwa siku ya kwenda kuangalia wageni. Lakini ukiwa Mkristo na una marafiki wa Kristo, mtasema a sasa tukapanga schedule ya kwenda kuangaliana Jumapili, kwa sababu Jumapili ni siku ya ibada. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuchagua marafiki. Methali sura ile ya 13 mstari wa 20 inasema, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Ya kwamba utembee na watu wenye hekima na utapata hekima. Kwa hiyo kwa kile mnachokifanya mukirafikiana, mutashauriana vizuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anza kuangalia marafiki wanaokuzunguka ni marafiki wa aina gani. Ukirafikiana na wezi, kama hautaiba, ipo siku utakula vya wizi. Hello. Kuchagua marafiki wa kurafikiana nao, hiyo inakuwezesha wewe kulinda maono yako.
Mtashauriana katika ile fani ambayo unaifanya. Jambo lingine la kulinda maono yako, uwe mbunifu kwa kupanga mbinu. Kuwa na maono haijatosha pasipokuwa na ubunifu. Hello. Hello. Kuwa na maono haijatosha ikiwa hauna ubunifu. Lazima ubuni, uwe unabuni, uwe unafikiria naweza nikafanya nini ili nifanye hiki kitu kionekane zaidi na zaidi. Kila kitu bila maono hakiendi. Huduma bila maono haiendi. Karama bila maono haifanyi chochote. Lazima maono yawepo. Ndio maana tairo yetu, aidha neno letu la siku, topic yetu inasema ya kwamba kuwa kijana mwenye maono. Kwa hiyo pamoja na maono lazima uwe na mbinu. Pangilia mbinu. Na pamoja na kupangilia mbinu, usiishie hapo kupangilia tu. Uwe muwajibikaji katika ile mbinu. Kwa sababu mpango sio matumizi. Mtu anaweza akapanga na akashindwa kutimiza. Tukutane saa 7, si tumepanga? Saa 7 inafika hakuna mtu. Kwa hiyo tumepanga lakini hatukutimiza. Kwa hiyo pamoja na kuwa na mbinu na mipangilio, lazima tuwe na uwajibikaji, tuwajibike kwa kile ambacho tumepangilia kukifanya. Na badala ya kupangilia pawepo na kanuni. Sasa kanuni ni nini? Ni sheria ya kwamba kupitia ile ambayo tumelifanya, mtu ambaye atakeuka hizi taratibu kutakuwa hiki kwa ajili ya hiki. Munalinda yale maono. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna ahadi ya kwenda mbinguni. Lakini pamoja na kwenda mbinguni kuna sheria ya kwamba ili mtu afike mbinguni lazima awe mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuna sheria ya kwenda motoni, ili mtu aende motoni lazima awe mtenda dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Heshimu sana kanuni. Uwe mfanyabiashara, uwe na business yoyote, uheshimu kanuni na sheria zile ambazo umezipangilia. Mzee mmoja mwenye hekima akasema hivi, mtu anachezea pesa, hachezei kazi. Amen. Ukipata dola 2000, ukitaka unaweza kuzimaliza na kesho utapata zingine. Lakini ukichezea kazi hautapata ile pesa tena ya kuchezea. Jina la Bwana libarikiwe. Ukifanya mizaa na kazi utapoteza kazi. Ukifanya mizaa na shule utapoteza shule. Ukifanya mizaa na huduma yoyote iwe ya kiroho utapoteza huduma. Tuwajibike na tutii mikakati iliyopangwa mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Namna ambazo zinaweza zikakufanya wewe uharibu maono yako. Unaweza ukawa na maono. Tumesema jinsi ya kutunza na pia kuna jinsi unavyoweza kuharibu maono yako. Amen. Kama hauna msimamo katika maisha yako, mtu yeyote ambaye hana msimamo ni vigumu kufanikisha. Iwe maisha ya kiroho, iwe maisha ya kimwili, kama hauna msimamo ni vigumu kufanikisha. Lazima ujue kuratibu mambo yako na kuisimamia vizuri, pamoja na changamoto, pamoja na nini, uwe na msimamo, kwa sababu ukiwa na msimamo utafikia kile unachokiwaza. Jina la Bwana libarikiwe. Yakobo 1 mstari wa 8 inasema, mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
Mtu akiwa na nia mbili katika njia zake zote huwa na masito. Kwa hiyo lazima mtumishi wa Mungu unapopangilia plani zako uwe na msimamo. Ukipangilia kufanya jambo ulisimamie hadi ufikie malengo yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Leo ndo inaandaa kesho, na kesho inaandaa kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo ukiichezea leo unaharibu kesho yako. Na mtu mwenye maono, mtu mwenye msimamo haangalii jana, anapiga hesabu ya leo na kufikiria yatakayokuja kesho. Jitahidi kufanya kesho yako ing'are kuliko jana yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu pamoja na kuwa na msimamo wa kufikia maono yako, ninaamini kuna watu wanakucheka ya kwamba umekuwa muda mwingi sana unafanya hivyo vitu hautafanyikiwa. Wengine wanakata tamaa hapo. Lakini anayekucheka na kukushambulia katika maono yako, mwambie hivi, leo nimesogea karibu kuliko jana. Jina la Bwana libarikiwe. Muda wa Mungu unafika kwa wakati wake. Kwa hiyo kila inapokuja siku, baraka zako zinasogea. Kwa hiyo ulivyokuwa jana sio utakachokuwa leo kwa mfumo wa Mungu. Kwa hiyo leo umepiga hatua ya kusogea mibaraka yako kulikoni jana. Kwa hiyo unachotakiwa ni ung'ang'anie kile unachokifuata.
Amen.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Kila hatua inaomba dua. Ukifanikisha leo, mwambie Mungu tena nataka kesho nifanikiwe zaidi na zaidi. Kila hatua fanya dua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuishi kwa kuwa na msimamo katika shughuli zetu zote tunazokwenda kuzitenda. Tujitahidi watumishi wa Mungu. Ukimchagua Yesu uwe wa Yesu. Sio leo kwa Yesu, kesho kwa shetani. Hapana. Tukikubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tutulie kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu kuna amani. Kwa Yesu ni salama. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tafuta kuwa na msimamo katika maono yako yote. Usiogope ni wangapi wanakupinga. Usiogope ni wanani wanakukatisha tamaa. Wewe simamia tu maono yako, na ipo Mungu. Wale waliokucheka ndio watakuwa wa kwanza na kukusalimia, tena wanakuita mbarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Uwe na msimamo wa kile unachokifanya. Mafanikio yako ndio yatadhihirisha kusema ya kwamba kwa kweli huyu mtu alikuwa na msimamo. Mungu mwenyewe yetu aizo maisha yetu. Mathayo sura ya 10 mstari wa 36 inasema hivi, adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Adui wa kwanza wa mtu ni watu wa nyumbani kwako. Ndio watakukatisha tamaa, ndio watakupinga, ndio watakuvunja moyo. Watu wa nyumbani mwako ndio maadui wa kwanza wa kwako. Hello. Mtu wa nje akikukatisha tamaa haiwezi kukuumiza sana kama mtu wa nyumbani. Ukishambuliwa na mke wako kwa shughuli unayoifanya, aidha mume wako, utavunjika moyo kweli kweli. Lakini akiwa ni mtu wa nje, hakuna. Ukitoka wanakushambulia, ukirudi mke wako anakupongeza. Ah, mume wangu, yaani hii kazi iko nzuri. Yaani unaona kama yale yote ambayo wanayasema kule ni kelele tu. Lakini ukiwa na mashambulizi ya ndani, uadui ukiwa ndani, kila kitu kinaharibika.
Ndio maana hata Mungu anasema kwamba injili lazima ianzie Yerusalemu, kisha Yudea, baadaye Samaria, hadi mwisho wa nchi. Lazima tuanzie kwanza injili nyumbani, kwa sababu tukiokoa mazingira ya nyumbani tutaishi salama. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Ukianzia upinzani nyumbani kwako, watu wote watakupinga. Utaanza makwazo nyumbani, makwazo nje, na mwisho wanajikuta kwamba ni bora kuacha kuliko kuendelea. Bwana tutie nguvu sana. Nina matumaini ya kwamba mmenisikiliza vizuri, na muda pia sio rafiki, ila tumalizie na andiko ya mwisho inasema jinsi ya kuchagua marafiki kwa kulinda maono yako yasiharibike. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33 inasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena haya ili niwafedheheshe. Jina la Bwana libarikiwe. Mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Mtoto wangu kukua hivi, baada ya kurafikiana na watoto wengine ambao ni magaidi, tabia ya mtoto inabadilika. Mume wangu kukua hivi, amekumbana na marafiki wabaya akabadilika. Mke wangu kukua hivi, amekumbana na marafiki wabaya wakabadilisha tabia yake. Kwa hiyo Biblia inasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, lakini tutumie akili kama ipasavyo. Kwa hiyo kuishi, usiishi kinyemela nyemela, tumia akili yako kama ipasavyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu wengine wanatenda dhambi kwa sababu hawamjui Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Wengi wanajiuliza, hivi ni kweli Mungu akipangilia kitu kitatimia? Na kuambia ni kweli na ni amina. Mungu akipanga anapanga. Mungu hapingiki wala hazuiliki. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Mungu hapingiki wala Mungu hazuiliki. Isaya 55 mstari wa 11 inasema, ndivyo itakavyokuwa neno langu lililotoka katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyoyatuma. Haleluya. Kwamba neno langu mimi Mungu nikiliongea halitanirudia bure, bali litafanikiwa katika yote, nayo yatatimiza makusudi yale ambayo nimeyakusudia kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Kama tumesema mzunguko wa maono ya Yusufu, kwa sababu ni neno lilitoka kwa Mungu, lazima litimie. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu ana ahadi na wewe, Mungu ana mpango na wewe, lazima uishi kwa imani, naye atatenda. Na Bwana tubariki. Amen. Tuseme tu kwamba tunahitaji watu wajiandae. Tafadhali chochote ulicho nacho kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu. Tumegusa sana mfuko wa kanisa na tunakaribia kumaliza. Ni mwezi hivi, ni miezi karibuni 4 tunagusa kwenye mfuko wa kanisa zaidi ya 1000 na kidogo, na pesa haziwezi zikakaa zikiwa zinatoka toka pasipo kuingia. Kwa hiyo tunahitaji kusapoti mfuko wa kanisa. Andaa chochote ulicho nacho, leta 10,000, 5,000, 2,000, 1,000. Naona watu wanatabasamu ambao wako na 10,000, isha waona tayari. Leta 5,000, 2,000, 1,000, 500. Mia hapana. Tujipige pige, jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo isiwe siku ya kuchelewa, ni siku ya kuita hata wengine kwa Yesu. Tukumbane na baraka. Usianze kuangalia schedule hiyo siku uanze kuumwa. Tujitahidi tufike kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu. Leo tumeshiriki watu 66, 68, 68. Na matoleo yetu ni kama yafuatayo. Sadaka kawaida ni dala 107, sadaka ya injili ni dala 41, Sadaka ya ujenzi ni dola 22. Jumla ya matoleo yote ni dola 170. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakumbusha mkutano wa Christmas unakaribia. Leo tunaanza vikao leo. Wachungaji tunaanza vikao leo vya kupangilia programu ya mkutano wa Christmas. Tunakodi gari, tunachangiza pesa, kwa hiyo tujipange kwa njia moja au za nyingine. Na hayo ndiyo machache tulionayo, na Mungu atubariki. Amen.